Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Bwana Adam Charles Mihayo kuwa mkurugenzi mtendaji mkuu CEO wa Benki ya Biashara ya Tanzania TCB kuanzia tarehe 19 Novemba 2023. Bwana Mihayo analeta uzoefu mkubwa katika tasnia ya benki akiwa amewahi kuwa mkurugenzi mtendaji mkuu wa Benki ya Afrika nchini Tanzania, yaani BOA. Kama bodi tumefurahishwa sana na uteuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kumteua Bwana Mihayo kuwa mkurugenzi mtendaji mkuu wa Benki ya Biashara Tanzania TCB PLC. Bwana Mihayo analeta uzoefu katika huduma za kisasa za benki. Uongozi wake na utaalamu alio nao utaongeza thamani kwenye benki yetu wakati tunapoendelea kukuza na kupanua huduma zetu ili kuwahudumia wateja wetu vyema zaidi. Bwana Mihayo anachukua nafasi hii kutoka kwa Bwana Sabasaba Moshingi ambaye muda wake ulikwisha Oktoba tarehe 29 kulingana na kanuni za Benki Kuu ya Tanzania. Uteuzi wa Bwana Mihayo na weledi wake unaendana na msingi wa benki yetu TCB ambao ni kutoa bidhaa na huduma za kibenki kwa urahisi zaidi na kupeleka sokoni bidhaa zenye ubunifu, kuongeza thamani kwa wadau na kuchangia mahitaji ya kijamii na kiuchumi ya nchi. Wasifu Bwana Adam Charles Mihayo. Bwana Adam Mihayo ana uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika tasnia ya benki, akiwa ameshika nyadhifa mbalimbali za juu katika benki za ndani na nje ya nchi. Amejiunga na TCB kama afisa mtendaji mkuu baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 19 Novemba 2023 akitokea Benki ya Afrika Tanzania Limited BOA, ambapo huko nako alikuwa mkurugenzi mtendaji mkuu. Kabla ya hapo, Bwana Mihayo alishawahi kushika nyadhifa mbalimbali za juu katika uongozi na masuala ya kibenki kama vile benki ya Absa Tanzania na benki ya Stanbic Tanzania. Bwana Mihayo alianza kazi katika benki ya biashara ya NBC ambapo alikuwa miongoni mwa vijana wachache waliochaguliwa kupatiwa mafunzo maalum ya usimamizi wa masuala ya kibenki katika benki ya Absa nchini Afrika Kusini mwaka 2008. Bwana Adam Mihayo ni mwanachama wa TBA, mjumbe wa bodi ya taasisi ya kimataifa ya World Savings Bank Institute WSBI yenye makao yake makuu mjini Brussels, mjumbe wa bodi ya Umoja Switch na mjumbe wa zamani wa bodi ya Tanzania Mortgage Refinance Company Limited TMRC, ambapo alikuwa akiongoza kamati ya mikopo ya bodi. Bwana Mihayo ana shahada ya kwanza ya biashara honors katika fani ya corporate finance kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Uteuzi wa Bwana Mihayo umekuja wakati TCB inajikita katika kupanua huduma zake na kuongeza soko lake nchini Tanzania. Kwa uzoefu wake mkubwa na rekodi iliyothibitishwa katika tasnia ya benki, Bwana Mihayo amejipanga vyema kuongoza TCB kwa mafanikio makubwa zaidi. Kuhusu Tanzania Commercial Bank, Benki ya Biashara ya Tanzania TCB iliyokuwa ikiitwa zamani Tanzania Postal Bank na baadaye TPB Bank PLC na sasa Tanzania Commercial Bank ni benki ya biashara nchini Tanzania na ni moja ya benki kongwe nchini Tanzania inayotoa huduma mbalimbali. Benki hii inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zaidi ya asilimia 83 baada ya serikali kuunganisha benki zake za Twiga Bancorp, Benki ya Wanawake Tanzania Women Bank na benki ya TIB Corporate tarehe 14 Julai 2021.
Kwanza nafarijika sana toka nimepata uteuzi huu. Nimewasiliana pia na taasisi mbalimbali na key stakeholders, na kwa kweli nimepewa assurance ya kwamba nitapata support ya kutosha. Hilo limenipa faraja sana. Na nakushukuru wewe mwenyewe mwenyekiti, tumesha interact mara mbili toka nimepata huu uteuzi, na kwa kweli nikifikiria kuhusu maono yako na bodi hii unayoiongoza, lakini pia na warm welcome ambao wafanyakazi wenzangu wamenipa, ninaona kabisa yale matarajio ya Mheshimiwa Rais lakini na bodi yako ni kwamba ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo mimi niwaahidi Watanzania nitatumia vipawa vyangu vyote na resources ambazo zipo at my disposal, ile ndoto na matarajio ya Mheshimiwa Rais kuhusu benki hii yaweze kutimia. Benki hii kwa kweli iko, ukiangalia branch network kama mwenyekiti alivyosema, matawi 86, lakini pia nilikuwa naongea na wenzangu, ukiangalia uwekezaji tuliofanya kwenye huduma za kidijitali na ukiangalia pia uwekezaji ambao tumeufanya katika sekta mbalimbali ambazo zinaendana kabisa na vipaumbele vya nchi. Kwa hiyo unaona kabisa ni benki ambayo iko better suited kuchagiza ukuaji wa uchumi, na hilo naomba ni kuahidi wewe mwenyekiti, ni waahidi wa Tanzania kwamba tutafanya kazi kwa juhudi, kwa kutumia vipawa vyetu vyote ili hayo malengo yaweze kutimia. Ukiangalia sasa hivi ile latest FinScope, asilimia ya Watanzania ambao wana access ya form of banking ni asilimia 22, ambao of course imeboreka kidogo ukilinganisha na miaka kama 4 iliyopita ambayo ilikuwa asilimia 16, lakini bado kuna kazi ya kwa hiyo niwaahidi kwamba ni eneo ambalo tutaangalia kwa ukaribu kuona namna gani tunasogeza huduma hizi za kibenki kwa Watanzania wengi zaidi ili Watanzania waweze kufaidika na hii benki yao.